Katika hali ya kushangaza kabisa nimezungukwa na bendera nimewekewa, mtazamaji, kama unavyoona. Of course kwa ukubwa wake tunawapongeza sana Yanga. Ndio timu pekee kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati imeingia fainali. Maana tuseme Afrika Mashariki na Kati, hapo kuna Kongo, kuna Kongo mbili zote, hakuna, hawana timu. Kwa hiyo yani
Tena na Afrika na kati, yani na kati na hata na kaskazini.
wote hawana timu. Kwa hiyo Yanga ndio timu pekee na sisi tunawapa kongole. Tunaungana na juhudi za Mheshimiwa Rais za kuhakikisha kwamba Yanga wanafanya vizuri. Kwa hiyo tuko na wadau wa Yanga ambao wamezoeleka sana kwenye macho ya wengi. Na of course tutazungumza kwa ukubwa wake kuhusiana na kile ambacho Yanga wamekifanya, kwa sababu hatuwezi kukipuuza, kwa sababu ni kitu kikubwa mno. Mimi binafsi nimevutiwa sana. Niko na Movich na wadau wengine wote. Kwanza jamani, jana mlijisikiaje?
Yani jana ilikuwa ni furaha zaidi kwa sababu kuiona timu yako inaingia fainali. Kwanza fainali haichezwi na watoto. Yaani ukiona mtu anaingia fainali ujue kapambana kweli kweli.
Kapambana sana katoka.
Yaani kapambana kiuchumi, kapambana kiuchezaji, kapambana kiukocha mpaka anaingia fainali. Wewe ukitaka kujua fainali ngumu muulize Real Madrid.
Bwana, ile bao la Mayele, unajua hata mimi nilipata feeling ya kusema yani ujue umefika wakati timu za Tanzania yani lazima tufanye kitu. Pengine Mayele alivyopiga ile kama kipa kama aliugusa hivi ukasema watu wakasema kama mpira wengine nyavuni, lakini akaenda akahakikisha. Ulijisikiaje kwanza ile moment?
Lile mimi sijashangaa, ile ndo magoli yake, ile kipimo kama anaweza kupiga magoli ya tikitaka hatashindwa ile goli. Kwa hiyo kwangu mimi nilikuwa najua lile kamba tu, ila kwa watu ambao leo inawauma ndio wameona kama lingi, ila kwangu mimi kama Yanga lialia Fiston Kalala Mayele part 2 lile goli mimi sijashangaa. Mtu ashaliaga tikitaka hapo Chamazi kama mara mbili. Kwa hiyo magoli ya Mayele yanashtua, ndio maana watu wengine wanazimia. Yaani magoli yake yakifungwa kwa watu umri umeenda wenye pressure, unakutaga oh, mpenja akidanganya unakuta mtu anakufa. Kwa hiyo magoli kama yale kwangu, hivi sio ni adimu. Yaani magoli ni watu wazoea.
Ile jamaa yani likianzaga likifunga akawa katika likiweka mkono hapa, afu likapiga hapa, afu likatetema.
Watu kifo.
Afu mimi napenda staili yake moja mwanangu, anainuaga watu ili inuka imekwisha.
Kama sipati picha Jumapili pale tunapoingia alafu kuja kupasha tuambie watu wa Yanga tufanye hivi.
Bwana yeye jamani.
Pale tuko pale taifa Amkeni acheni kulala.
Yaani inukeni nyie.
Bwana mimi jana alifurahi ile pasi ya bao la pili. Jinsi alivyo kumpima yule beki umri. Yule jamaa ana hatari, kipimo sahihi cha umri.
Wanaita carbon 14. Kitaalamu wanaita carbon 14.
Bwana alisema alimkumbuka rafiki yake TK Master. Kipindi kuja Tanzania alikuja Watanzania wengi wanapenda kupima umri. Akapima umri wa beki wa Marumo. Jamaa umri wake kweli ni mzee bwana. Mayele akamwambia Musonda, hiyo angalia nyavu ndugu yangu. Goli safi ndugu yangu.
Katika watu wachache ambao of course mimi nilibahatika kuongea na Musonda na wachezaji wengi wa Yanga wakati wana mechi yao ya mwisho ya ligi kabla ya kwenda South Africa. Unajua mimi niliamini kwa saikolojia ya wachezaji wote wa Yanga ilivyokuwa, basi they can do something, kwa sababu Musonda ni mtu ambaye mimi alinihakikishia kabisa bwana, tunafanya kitu kikubwa na hata kombe tunalichukua. Pengine unamzungumziaje Musonda performance yake?
Sasa Musonda so mtu wa yani ni mchezaji ambao wa kiwango kikubwa. Unajua usajili wake ulivyokuja, kuna wale wachambuzi uchwara. So wote ni baadhi.
Chongo.
Yes, walishaanza kuzungumza huyu ana mikimbio mingi, sio nini nini nini. Yaani mtu anamuelezea kama kamzaa vile, yani kama anamjua, lakini mpira uko hivyo. Mpira ni it's a matter of time. Yaani mpe mtu muda, mpe mpira acheze, amuone. Kama ni mbovu ni mbovu. Mbona sisi wakina Ipe walikuwa ni wabovu na tumejua kwamba ni mbovu, wakina Molinga, so size yetu hawa.
Akina Sadney Urikhob, Juma Balinya wamepita.
Wakina sijui na nani wamepita hivi. Lakini ni mchezaji ambaye kwanza anatupa vitu vingi sana uwanjani.
Kina Sampo
Energy yake ya kukaba, energy yake ya kukimbia, kasi, namna ambavyo anaweza kujiposition, kukimbia na zile movement za Fiston Kalala Mayele, na tayari ametengeneza combination nzuri sana.
Combination mzuri.
Yes. Angalia ile goli, Mayele anakimbia upande huku, naye anakimbia upande huku, anaambia Mayele ilete. Na mnao hao imetupwa, imewekwa. Kwa hiyo kwa wachezaji wengine watashindwa kukimbia. Mwingine sasa okay, Mayele ngoja kwa sababu goli la kwanza amekimbia mwenyewe kafunga, mwache na ile aende akafunge. Lakini yeye akaona no, nahitaji Mayele anahitaji msaada mzuri sana. Kwa hiyo ndio maana ameweza kukimbia. Kwa hiyo kwangu mimi ni usajili ambao Nabi alijua kwa mfumo wa timu yangu tunavyocheza, na nitaweza kukutana na timu ambayo labda watakuwa na paki basi tunatumia counter attack. Lazima nitafute watu wa counter attack. Kwa hiyo kitu chote kocha ndo anakuwa ana wachezaji wake ambao wanaweza kuwasajili. Kwa hiyo Nabi alikaa chini akasema okay, nikiingia na mbinu hii ya huyu Musonda Sawa namba 9, lakini anaweza kucheza pembeni, kasi yake bado kijana, anaweza akaisaidia timu yangu kuivusha hatua moja kwenda hatua nyingine, na ndivyo ambavyo imekuwa. Kwa hiyo sisi Yanga tulikuwa katika level ambayo tulikuwa tunahitaji wachezaji ambao watatutoa pale. Kwa hiyo usajili wa Musonda umeonyesha kwamba hatukukurupuka, ni usajili ambao imeongozwa na benchi la ufundi, engineer alienda tu kukamilisha kila kitu. Kwa hiyo
Tuliwazidi TP Mazembe kaka, usisahau. Mazembe walikuwa wanamtaka, tukawazidi kiasi cha pesa.
yes, na Mazembe pia kwa anamtaka.
Unajua sasa hivi Yanga Afrika inaweza kushinda timu yote barani Afrika kwa uchumi.
Sisi waga hatuna siasa. Jirani yangu mimi alituwekea mpaka kikao pale. Oh, Manzoki njoo, kanunuliwa soda, kanunuliwa maji, kala chakula bure, gari kakodiwa, ndege kakodiwa, hoteli kakodiwa. Sisi GSM hatuna uhuni uhuni. Na ndio maana unaona Msonda alichotumwa ndio alichokifanya jana. Wewe sio unaleta siasa kwenye mpira. Mpira ni pichi inayoongea.
Wewe mara Adebayo anaishia huko juu.
Weka mpira pale watu wacheze. Oh, watu wanakuja kumleta Manzoki anakaa kwenye kikao. Sasa mimi naona ile siku hela waliotumia kwa Manzoki, watu wangemgea hata chama wasaidie, kwa sababu ndo mwenyekiti wao pale. Au vipi bwana? Sasa hivi tumwache Mangungu, sasa hivi mwenyekiti ni chama. Maana akikosa timu haiendi. Sasa unaenda kuleta Manzoki anakula chakula bure, hoteli bure. Hizo gharama si bora hata mngechanga changa mkaleta mchezaji angalau kapama.